Ndugu wananchi, leo tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2023 ni siku ya uzinduzi kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3. Maadhimisho haya yanaongozwa na kauli mbiu inayosema ubunifu wa mabadiliko ya teknolojia ni chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Mwanamke aweze kufanikiwa katika mapambano yake ya kujikomboa kutoka katika mifumo gandamizi na hatimaye kuwa katika nafasi ya kuthaminika kupitia michango na shughuli mbalimbali za kimaendeleo zinazofanywa na wanawake katika ngazi mbalimbali za ubunifu na mabadiliko ya teknolojia. Lengo ikiwa ni kuthamini utekelezaji wa sera, programu, mikakati. Hiyo ni pamoja na sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia.
Majina naitwa Devota Cassian, ni mratibu katika shirika la NCE Tanga, tunashughulika na mazingira. Siku ya leo imekuwa ni siku nzuri kwa sababu ni uzinduzi ambao kwa upande wetu sisi wana mazingira tumeona kuna kitengo ambacho kimechukuliwa hatua kama cha upandaji miti. Hii inaashiria kwamba siku ya uzinduzi wa mwanamke duniani tunaenda na mapambano ya mazingira, utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo kwetu sisi tumechukua hili kama somo kwamba tunaposherehekea siku ya mwanamke duniani tunaangalia ushiriki wa mwanamke katika utunzaji wa mazingira, tunaangalia ushiriki wa mwanamke katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, ambao tunamuona mwanamke ndio muhanga wa kwanza namba moja, ambapo yanapotokea mabadiliko ya tabia nchi mwanamke anaathirika kiuchumi na kijamii. Tunaona kwa mfano mwanamke ambaye anakuwa ni mkulima, kunapotokea ukame mwanamke anaathirika, mwanamke mfanyabiashara, kunapotokea mtikisiko katika vyanzo vya maji, uzalishaji wa nishati, basi mwanamke anakuwa mwathirika namba moja. Kwa hiyo tunafurahi katika uzinduzi huu ambao umeendana sambamba na upandaji wa miti katika eneo husika. Fanyiwa ukatili katika maeneo ya majumbani ambapo mama anakuwa hayupo. Kwa hiyo sisi tunapambana, tunasema kama shirika tunataka kupambana mwanamke aendane na hii kauli mbiu, ubunifu na mabadiliko ya teknolojia. Tunapambana kuwaelimisha wanawake waweze kutumia teknolojia katika nishati ili kupunguza muda ambao wanautumia katika kutafuta kuni, kutumia mkaa, waweze kutumia teknolojia kwa mfano matumizi ya gesi au majiko mbadala, ili mama aweze kuwa na muda mwingi wa kuangalia familia yake na kupunguza ukatili.